Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pale popote kama wewe ni Muislamu, shukuru Mwenyezi Mungu sana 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 sana, wewe ni Muislamu. Ukuwe wewe ni Muislamu umekuzaliwa kwa dini, ukuwe ni wewe Muislamu wa kusilimu. Shukuru Mwenyezi Mungu sana, wewe ni Muislamu. Ukuwe wewe ni Muislamu ambao unafuata Quran na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukuwe wewe ni Muislamu ambao unafuata mafundisho ya Islamu. Ukuwe wewe ni Muislamu ambao iko na foundation ya Kiislamu. Ukiwa wewe ni Muislamu ambao iko na knowledge ya Kiislamu, shukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Angalieni wale ambao si Waislamu, kitu wanafanya kwa airport. Wanaume wazima wako na mandevu zao, wanaume wazima wazazi wao waliwapeleka shule, wanaume wazima wazazi wao waliuza shamba kuwapeleka mashamba shule, wanaume wazima mababa zao waliuza ng'ombe kupeleka mang'ombe shule, wanaume wazima mama zao walikuwa wanafulia watu wapeleka shule, wanaume wazima mama yao walikuwa wanaenda kuosha masufuria warabuni ili wasome. Angalia kitu wanafanya. Mwanaume anakisi mwanaume mwingine kwa mdomo wake. Hawa ni magei, hawa ni magei. Hii tabia huwezi pata na Waislamu, hii tabia ni wanapata na Wakristo. Wakristo tunafanya gei kwa public hivi. Angalia wanaume wanapeana flower, wanaume ni magei. Angalia wanaume wanakulana sanduku ya mafi, wanaume wanafungana buti. Hii tabia unapata tu Wakristo wanafanya hii tabia, tena waona haya. Hii ni tabia umetoa kwa wazungu, tabia umekopi kwa wazungu. Hakuna mzazi yoyote anafundisha mtoto wake akuwa gay. Hakuna mzazi yoyote anafundisha mtoto wake akuwe lesbian. Hakuna mzazi yoyote anafundisha mtoto wake akuwe LGBTQ. Hizi ni vitu wameadapt kwa mashule, hizi ni vitu wameadapt kwa marafiki zao, hizi ni vitu wameadapt kwa wazungu kupanda ndege. Angalia, mwanaume mzima anakisi mwanaume mwingine kwa mdomo wake, alafu unaniambia hizi ndio watu ambao sasa wako na akili, hizi ndio watu ambao wamesoma, hizi ndio watu ambao wako na achievement, hizi ndio watu ambao sasa ni popular. Wanaume wamevaa kipuli kwa masikio kama wanawake, wanaume wanapeana mafulawa kama wanawake, wanaume wanakisana kwa mdomo kama wanawake, wanaume wanafunguana buti kama wanawake. Imagine. Hii ni mtu mama yake alikuwa anaosha vyombo kwa Arabu. Hii ni mtu mama yake alikuwa anaosha masufuria kwa Wasomali.